Tumefikia pabaya sana, tumefikia pabaya sana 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 tena sana. Hii ni aibu kwa industry ya muziki, ni aibu. Tukiacha mambo ya kulipana compensation, tukiacha mambo ya kulipana fidia, tukiacha mambo ya kulipana pesa za kuvunja mikataba, lakini imefikia hatua kwamba msanii kumbe anapitia kipindi kigumu, hata kodi ya nyumba hana, kodi ya pango hana, anakwenda kumuomba bosi wake kwamba bosi, naomba pesa, alafu unamuita chumbani ukiwa peke yako, unataka nini? Ibraah anathibitisha kwamba aliitwa chumbani na Harmonize akiwa amekwenda kuomba pesa ya kodi. Kwa nini umuite chumbani? Na kwa nini Ibraah aliogopa? Maana yake anafahamu tabia fulani ambayo Konde anawezekana kaa nayo. Inawezekana sio kweli alikuwa anataka afanye hicho kitendo, lakini inawezekana hiyo tabia anayo, kwa sababu Ibraah anasisitiza kwenye maelezo yake, anasema mimi sio chakula, mimi ni msela. Tumefikia sehemu gani? Tumefikia sehemu gani? Na Ibraah anasema nimekufichia maovu yako. Anasisitiza wewe ulitaka nimuue mama yangu. Maana yake Ibraah mama yake akawa anaumwa, lakini hata pesa hana. Konde hawezi kumsapoti, hawezi kumpa, hawezi kuponya afya ya mama yake. Sasa huyu mtoto anafanyaje? Baadaye anakuja kuchangisha kwamba nataka pesa ya kulipa Konde Gang ili niweze kutoka, na baadaye anakuja anatoa majibu kwamba pia nashukuru hii pesa imenisaidia mimi kumtibu mama yangu, mmeokoa maisha ya mama yangu. Mimi binafsi nilimlaumu Ibraah kwamba kwa nini ametumia hela kwa malengo tofauti na yale ambayo alikuwa anachangisha nayo. Lakini sasa hizi ndo nimeanza kuelewa baada ya kutoa maelezo mengine kwamba this guy anapitia maisha, anapitia vitu vigumu sana. Lakini tumefikia pabaya zaidi. Tumefikia pabaya zaidi. Sasa je, maovu hayo ambayo Ibraah anayasema kwamba na maovu yako mengine mengi nimekufichia, je, ni maovu yapi? Unaweza ukaimagine kwamba kama hayo ni madogo, yeye ameyatoa hapa, ameamini ni madogo hayo ya kusema kwamba umeniita chumbani, mimi sio chakula, mimi sio chakula, mimi ni msela. Vipi hayo maovu mengine yaliyobakia ni yapi? Unaweza ukaimagine ni aibu kiasi gani industry yetu inapata aibu. This is shame. Shame, shame, shame. Na nafikiri tu unajua mtu anapokuwa anaongea akiwa na hisia kali, akiwa na hasira, anaongea ukweli. Kwa hiyo nataka kuamini kwamba hichi anachokiongea Ibraah ni ukweli. Na kile kitendo cha Harmonize kumchangia Ibraah ile pesa shilingi 100,000, manake yeye Harmonize akawa anafanya kejeli, anafanya masiara kwenye maisha ya mtoto wa watu. Kwa sababu hiyo na mimi nilijaribu kuambia kwamba guys, kama mtu ana nia ya dhati na yeye anamuonea huruma mtoto wa watu, kwa nini usimsamehe hiyo bilioni 1 asilipe? Lakini I don't want to pick a side. I don't want to pick side guys. Lakini najaribu kupimanisha kila anachokiandika Harmonize na hiki ambacho anachokiandika huyu mtoto. I say very bad. Very bad. Na kama industry yetu ya muziki imefika huko kwenye mambo ya aibu, mambo ya udhalilishaji, mambo ya unyanyasaji, mambo ya ukatili kama hivi, kama ni kweli, it is very bad. And we need to change. We need to change. And we expected kwamba watu wa kubadilisha hichi kitu ni hawa ambao ndo wakubwa tulitegemea. Actually Diamond, okay, anyway, inawezekana Diamond Platnumz amejifunza baada ya kuachana na Harmonize, inawezekana asifanye hivyo vitu tena. Lakini tulitegemea huyu ambaye yeye ndo alipitia utumwani, tulitegemea kwamba anakwenda kuwakomboa wengine, badala yake anakwenda kuwafanya wengine ni watumwa. Very bad. Very bad. Guide, yani ndugu zangu, kwa haya mambo ambayo yanaendelea, mambo ambayo ameibua Ibraah ni mambo ambayo kiuhalisia hata wewe kama ndo rafiki yake Harmonize itakusikitisha sana na itakuhuzunisha, lakini pia ni jambo ambalo unaweza ukakaa chini ukafikiria tena na tena kwamba ili jambo ni la kweli ama si la kweli. Lakini pia kama haya mambo kweli yanaendelea hivi, ni kweli they have to sit down, wakae chini waangalie namna ya kusolve jambo lao, wasifikie maeneo haya ya kujibishana na kutoa siri za ndani au mambo mazito kama haya. Kiukweli inawezekana Ibraah amekaa nalo kwa muda mrefu, lakini mnapofikia sasa watu mmechukizana, watu mna chuki, watu mna hasira, lazima mtayasema mambo yenu mkiwa na hisia. Msitangulize hisia. This is not good.